Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV na ukurasa wa Tiba Facts kule Facebook. Ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa. Na leo tutajifundisha dawa ya kumkamata mwizi arudishe vitu alivyoviiba. Dawa ya kumkamata mwizi arudishe vitu alivyoviiba. Yaani hii dawa haimzui mtu kuiba, anaweza akaiba, akaingia labda ndani, akaiba, akaenda shamba, akaiba na akatoka, akaenda alikokwenda, kama ataviuza sawa, kama ataviacha nyumbani sawa, ila atarudisha mwenyewe au kuja kujitaja mwenyewe nyumbani kwako kwamba bwana, mimi ndo niliyeiba kile kitu, mimi ndo niliyeiba TV, mimi ndo niliiba mahindi kule shambani kwako, mimi ndo. Na asipofanya hivyo, yale maradhi atakayoyapata yatapelekea kifo chake. Ndio shida hii dawa. Nilifundisha dawa fulani katika masiku machache yaliyotangulia huko, baadhi ya watu wakahoji, bwana, vifaa vilivyotajwa vimekuwa ngumu. Kwa mfano kupata nyani aliyekufa ameshika kijiti, panzi aliyekufa ameshika kijiti ni rahisi kumpata, lakini sasa nyani bwana tunampataje? Tunampataje bwana? Nikamwambia tafuteni wawindaji wanazijua hizi nyani, kwa sababu wanaweza kufanyia utapeli wakakuletea nyani ambaye wamemuua kikawaida tu, wakamwambia bwana, huyu nyani alikufa ameshika mti, sema tu ameuachia. Nika sasa nitakuja kufundisha dawa nyingine, lakini dawa hii inapatikana katika kitabu cha Mwongozo wa Tabibu namba 2. Kitabu hichi ni kipya kwa wale ambao wana muda mrefu hawajaingia YouTube. Kuna kitabu kipya kilitoka tarehe 30 mwezi wa 6 ambacho ni kitabu cha Mwongozo wa Tabibu namba 2. Katika sehemu ya pili ya kitabu hicho pameandikwa mlango wa dawa za wezi na majambazi. Dawa ya kwanza kabisa ndio dawa tunakwenda kujifundisha leo, dawa ya kumkamata mwizi arudishe alichokiiba. Zikiwa zimebaki siku chache tuingie katika ofa ya Maulid Day, sababu na Nane Day hatukuwa nayo, lakini Maulid Day tutakuwa tuna ofa. Kwa hiyo kama ulikuwa unajiandaa au ulikuwa umejipanga kwa ajili ya ofa na Nane Day na ukashindwa kuipata, tulisema hatuwezi tukatoa ofa mbili katika mwezi mmoja, tutaacha moja ipite alafu nyingine itakapofika muda wake tutakutangazia. Sasa ofa ya Maulid Day itaanza tarehe 17. Kwa kutoka leo piga hesabu zibaki siku ngapi. Muda utakapofika utatangaziwa itadumu kwa muda gani. Lakini ofa hii itakuwa na vitabu 13 au 14. Huenda kimoja kikakamilika hapa, kwa sababu mpaka sasa tuna vitabu 13 na huenda tukawa na cha 14 mpaka tarehe 17, ambacho kitakuwa ni mwongozo, no, itakuwa ni Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, kitabu namba 2, huenda kikakamilika ndani ya nyakati hizi. Sasa turudi kwenye dawa yetu, dawa ya kumkamata mwizi arudishe alichokiiba. Twende pamoja tujifundishe dawa yetu. Hii ni moja kati ya dawa hatari sana. Unaposikia hatari sana, ni dawa inayoweza kuleta maangamizi kidogo. Ni dawa hatari sana, lakini dawa hii inaweza kukusaidia kumkamata mwizi wako aliyekuibia vitu vyako. Kumbuka, dawa hii sio ya kuzuia mwizi kuiba vitu vyako. Yaani haimzuii mwizi asiibe. Kama zile zingine tulizojifunza, labda mtu anaingia anaiba afu anashindwa kukiachia kile kitu, au anang'ang'ania, au kitu kinamng'ang'ania. Hapana, hii anaiba kabisa vizuri tu na anaondoka nacho. Lakini dawa hii kazi yake ni kumuumiza mwizi wako huyo ili aweze kurudisha mali alizoziiba katika himaya yako. Kwa hiyo yeye atafanikiwa kuiba sawa, akionekana sawa, asipoonekana sawa, lakini maadamu tu akishaiba ukajua huyu bwana, yani na hii dawa inatengenezwa baada ya kuibiwa. Yani hii sio mtego kwamba tutatega dawa hapa, akija mwizi akiingia ndo imkamate. Hii unatega dawa baada ya kuibiwa. Ehe, ndo matumizi yake. Utaangalia huko mbele tutajifunza. Sasa kwa kuwa tunajifundisha elimu za tiba, wale waganga na wale wanafunzi na wale matabibu, twende pamoja. Utengenezaji wa dawa hii unafanyika hivi. Unatakiwa Ili uweze kutengeneza dawa hii unahitaji mahitaji matatu tu, lakini uwe makini sana. Hitaji la kwanza, unatakiwa umpate samaki aina ya kakamusi. Kakamusi hili ni jina la kiasili, sijajua kwa Kiingereza anaitwaje huyu samaki. Huyu samaki kwa Tanzania anapatikana ziwa moja tu, ziwa Tanganyika. Tena hapa nataka nisimame kidogo nikuelekeze vizuri. Huyu samaki kakamusi pia anapatikana baharini, lakini kwa Tanzania tuna maziwa zaidi ya 7 Tanzania, lakini ziwa lenye anapatikana samaki huyu ni ziwa Tanganyika peke yake. Usije ukaniambia she, ipi ili ziwa Mara ili la hapa hapa juu juu anaweza kupatikana au ziwa Victoria, mbona limeendaenda paka huku Magu paka wapi? Hatuwezi kumpata kule kwenye mapa. Hapana, samaki huyu anapatikana ziwa Tanganyika peke yake kwa Tanzania, ila baharini pia anapatikana huyu samaki. Kwa lugha ya kiasili amepewa jina la kakamusi. Sasa samaki huyu katika eneo ziwa Tanganyika sana anapatikana miji yote, lakini eneo ambalo naweza nikakudirect ukamfuata huyu samaki au ukampata, au kama una ndugu yako yupo mkoa wa Kigoma amuulizie huyu samaki katika kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Isunuka. Kwa wale watu wa Kigoma, wale wa watu wa Katavi, watu wa Sumbawanga wanaweza wakakifikia hicho kijiji kwa urahisi kwa sababu ni mwambaoni, kipo mwambaoni mwa ziwa Tanganyika. Kijiji kinaitwa Isunuka. Sisemi kwamba maeneo mengine yapatikana, lakini hicho kijiji ukifika wanavulikaga hawa samaki kwa wingi sana. Sifa samaki huyu ukimuona akivulika, ukimuona mfano kama kabla hajakufa, ukiwa unampiga hivi katika mwili wake, huwaga anavimba, anavimba, anavimba na jana kwa kama ngoma hivi. Nitakupitisha, utaziona hizo picha zake zinazopita hapo. Sio kwamba ndo alizaliwa hivyo, yani ni mdogo, lakini yeye ukiona mpiga hivi basi huwa anazidi kuvimba. Sasa huyu samaki ndo anatakiwa apatikane. Waganga wengi wa dawa hii wanaijua. Anaitwa huyu samaki kakamus, lakini kumbuka hata baharini anapatikana. Kwa kama utabahatika kumpata baharini sawa. Lakini kwenye bahari zile mfano za watu wa Japani kule ndo mara nyingi anapatikana maeneo ya kule Asia kule, lakini kwa hii bahari ya Hindi sijawahi kumuona mimi. Labda itokee tu bahati wavuvi wamevua ndo hivyo. Kwa kama una ndugu yako yupo Tanganyika, ziwa Tanganyika, katika mkoa wa Kigoma au mkoa wa Katavi au mkoa wa Rukwa, mwambie kutafutie samaki kwa wavuvi anaitwa kakamus. Samaki huyu sifa yake ukimpiga piga hivi kama bado hajakufa huwa anavimba, anavimba mwili wake. Sasa huyu samaki anatakiwa umpate. Hitaji la kwanza. Hitaji la pili lenyewe ni rahisi, pingili za mti wa mwanzi. Mwanzi huwa uko kama mua, sawa eh? Sasa unatakiwa upate vile vipingili vyake vile, yale mapingili pingili ndio utayakatakata. Hayo yanahitajika hapa. Na hitaji la tatu ni chumvi ya mawe. Vitatu tu kisha vipata unatengeneza dawa yako. Sasa unatengenezaje? Cha kufanya unatakiwa uchukue dawa yako hiyo. Unatakiwa huyu samaki umkaushe, umsage, upate unga wake. Na mianzi hizo uzitwange, hizo pingili zake uzitwange, upate unga wake. Na chumvi ya mawe isage, upate unga wake. Uchanganye hizo dawa pamoja. Ukishachukua hizo dawa zilizochanganywa zimesagwa, usimchome samaki. Huyu samaki anatakiwa akaushwe akiwa ani akaushwe zeni asagwe na mifupa yake na kichwa chake na mkia wake na utumbo wake, sawa tu, achanganywe kwa hiyo dawa. Ehe. Sasa katika matumizi sasa, umeibiwa wewe, umeibiwa kitu fulani nyumbani kwako, aliyekuibia humjui, hujamuona, kashafanikiwa na ameshatoroka, kama kakiuza kama hajakiuza atajua mwenyewe. Wewe unachotakiwa fuata taratibu zifuatazo ili kumshikisha adabu mwizi wako. Unatakiwa uchukue dawa yako hiyo iliyosagwa, kisha utaenda nayo polini. Sasa polini maanisha hapa kuna kitu tunaenda kukitafuta. Kwa hiyo polini sio lazima kuwe msituni huko, unaweza ukaenda polini, eneo ambalo nitakuelekeza ni kitu gani kinaenda kutafutwa huko polini huko. Unatakiwa uende ukatafute kinyesi cha binadamu alichojisaidia kisha akaondoka, ambaye humjui wewe, sio unye wewe alafu ukafanya kazi yaani unakwenda pahala ambapo watu wamejisaidia au mtu mmoja akajisaidia, ukikuta kinyesi chake, basi hapo ndo kazi yako itakwenda kufanyikia ya kumshikisha adabu huyo mwizi wako. Sasa nataka nikupe option, maana kuna vitu vingine watu wanakuwa wanauliza maswali mpaka nachoka mimi. Sasa mimi nitapata wapi hicho kinyesi? Sasa unataka shehe aje akutafutie kweli kinyesi shehe wangu eh? Sasa Urahisi wa kupata kinyesi, nenda kwa watu wanaofyatua matofali maeneo ya pembezoni mwa miji. Kule huwa wachimbi choo, huwa wanaenda kujisaidia mapolini. Ni rahisi sana kupata hivi vinyesi. Au tafuta maeneo yoyote ambayo watu huwa wanaishi pale au wanafanya shughuli pale lakini hawajachimba vyoo. Ni lazima tutaamini hawa watu watakapotaka kujisaidia, maana watakula chakula. Watakapotaka kujisaidia watakwenda polini. Kwa kienda polini watajisaidia, wataacha kinyesi chao huko. Kwa hiyo unatakiwa uende pahala ambapo utapata kinyesi hicho penye una uhakika kulingana na shughuli zinazofanyika, kwa mfano machimboni, kwa wale wanaishi karibu na migodi, maeneo hayo hawachimbi vyoo kwa asilimia kubwa huwa wanajisaidia mapolini. Kwa hiyo utajiongeza wewe mwenyewe kibinadamu na kipata wapi kinyesi. Mwingine atauliza, mimi niko Dar es Salaam, jiji la gharama, katikati kabisa hapa, napata wapi hicho kinyesi? Mimi sijui. Kwa hiyo kuna maswali mengine kidogo yanakuwa na ukakasi. Sasa ukishakipata hicho kinyesi, umefika umekuta huyu mtu kajisaidia hapa na humjui. Chukua dawa yako ile, ishike mkononi. Alafu kile kinyesi si umeshakipata, umejua hapo mtu ndo amejisaidia hapa. Kiwe ni kikavu, kiwe ni kibichi sawa, kiwe kinatoka maji, kiwe kina nzi, kiwe hakina nzi, we sawa tu. Unatakiwa useme hivi, wewe uliyejisaidia hapa, yani ndio unatiania hapo, umeshika dawa yako hapo, ile dawa yako unakuwa unanyunyuza kwenye kile kinyesi, unasema wewe ulijisaidia hapa, nina imani umejisaidia kwa siri sana, na mimi fulani bini fulani, utajitaja jina lako, aliyeniibia kaniibia kwa siri sana, na wewe uliyejisaidia hapa umejitawaza au umejipangusa kwa mikono yako, na mimi pia aliyeniibia kachukua kwa mikono yake. Haya ni manuizi, kumbuka. Sasa kwa kuwa kachukua kwa mikono yake, sasa naomba mikono yake ivimbe na iume mpaka atakaporejesha alichokiiba kwangu. Mwisho wa manuizi. Umemaliza hapo, nyunyiza dawa yako, ondoka. Kazi yako imeisha tayari. Baada ya hapo, ondoka kurudi nyumbani. Sasa subiri matokeo. Wewe hata usiwe na wasiwasi, wewe subiri tu matokeo. Huyo mwizi wako huyo aliyeiba litamkuta jambo kubwa na atapata maumivu makali sana ya mwilini mwake baada ya wewe kutengeneza dawa hii. Haijalishi itachukua siku ngapi, lakini lazima aumie zaidi. Sasa kinachofuata ni hivi, huyo mwizi wako kuna wakati atapata majeraha au atapata maumivu makali, maana mwili unatakiwa uvimbe kama yule samaki anavyovimbaga. Utavimba na utakuwa unamuuma vibaya sana. Ile mipingili ya mianzi mianzi atakuwa vile anachomwa na mianzi, alafu katika vile vidonda vinapakwa chumvi vile. Ehe, sasa hayo maumivu ya kama unavyopaka wewe chumvi samaki ukimbanika pale, sasa kwa sababu tu ile habari ya pale huga hujui ya samaki, lakini kidonda we test, ukijikata tu leo, chukua chumvi upake pale, utaona moto wake. Kule bwana ataanza kukaangika kule na dawa yako hiyo mpaka atakaporejesha. Sasa mwizi wako akirejesha kile alichokiiba, akaomba msamaha, naomba unisamee bwana, niliiba mimi kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Sasa una haki ya kukubali, umsamehe, afu udai fidia, aidha ukatae. Kuna mwingine akikufanyia hivi hataki mazungumzo. Sasa mimi sikufanya, uliiba sehemu nyingine, mimi bwana siku, utalia kweli, utageuka, utagalagala. Sasa mimi sijaibiwa kabisa, mimi sijaibiwa. Mwizi atakuja kabisa na kuku au vitu alivyoviba, na ni hivi hapa, mimi nimeiba jana na nilivunja dirisha. Sema mimi hamna, ili dirisha lishavunjwa muda mrefu, sijaibiwa mimi. Sasa kuna wengine wana roho ngumu kama hizo. Ila ikitokea umekubali msamaha wake ukampa msamaha, unatakiwa umuopoe sasa. Sasa ili kumuopoa, kumuondosha kwenye yale maumivu, kwa sababu ukikubali kumsamehe inatakiwa umuondoshe maumivu, na yeye atakuja kuomba msamaha kwa sababu anaumia. Hii dawa haimwachi mtu salama tu kwamba labda atakuja anacheka. Hii inakuja kumuumiza, na yale maumivu ndio yatakayosababisha arejeshe kile alichokiiba kwako. Kwa ili kumuondoshea hayo maumivu yake, opo lake ni kumpa unga wa dawa hiyo kiasi kidogo ulioitengeneza wewe, aende akachanganye na maji aoge. Mara moja tu atapona. Akishaoga tu ile dawa yako atapona. Kwa hiyo unapotengeneza dawa hii, hakikisha unakuwa nayo nyingine ya akiba ambayo itakuwa ni kwa ajili ya opo, ambalo wewe utakuwa unawapoa watu, yani kuwatoa katika ile taharuki. Maana hii inakuwa ni taharuki. Hata wakiiba 10 wote watakuja wanalia, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa namna kama. Kwa dawa hii inapatikana katika kitabu cha Mwongozo wa Tabibu Namba 2. Kitabu hichi bei yake ni 30,000. Ni kitabu cha kiutu uzima kidogo, na hichi kitabu bahati mbaya clip zake nyingi zitakuwa hazipatikani. Inawezekana hii clip unaisikiza leo ikashushwa na watu wa mitandao, kwa sababu hivi vitu vinaleta ukakasi sana. Kwa hiyo isave hii video, ikiwezekana uwe nayo kama hauna hichi kitabu, kwa sababu muda wote inaweza ikaondolewa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna sheria, tunafundisha vitu vigumu sana. Kwa hiyo inshallah ukikihitaji kitabu hichi bei yake ni 30,000, lakini kumbuka kuna ofa ya Maulid Day ambayo itaanza tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2026. Lakini pia kuna kitabu kingine kama kile cha Mwongozo wa Tabibu namba 1 kipo pia, mdogo wake na huyu yani chenye bei yake ni 20,000. Kuna kitabu cha Maajabu ya Mitishamba namba 1 shilingi 7,000 bei yake. Maajabu ya Mitishamba namba 2 ni 10,000 na Maajabu ya Mitishamba namba 3 ni 16,000. Pia kuna kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Kitabu hichi kina magonjwa mengi kama vile HIV, moyo, kifua kikuu, figo na magonjwa mengine. Na siku si nyingi nitakuja kufundisha dawa nyingine inayotibu HIV. Nilifundisha moja ikaenda sana. Watu wakaniuliza maswali mengi, shehe, hizo zingine mbona hujafundisha? Nikasema hivyo kwenye kitabu. Sasa kuna wengine nimegundua kuna wengine wanatamani tu kuwa wanajifunzia hapa hapa. Kwa hiyo anatafuta kitabu wala hata hiyo time hana. Sasa tutaendelea kujifundishana hapa hapa, lakini kidogo kidogo. Ukiwa hauna kitabu usiwe na haraka, uwe na subira. Muda wa kufundishwa jambo fulani ukifika ndio tunakuja kujifundisha. Ukiwa na kitabu una option ya kuendelea kujifundisha sehemu tofauti tofauti. Kwa kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa kibiolojia bei yake ni shilingi 10,000. Kuna kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, kitabu namba 1 ni shilingi 12,000 na kitabu namba 2 ni shilingi 15,000. Pia kuna kitabu cha Abjadi ambacho bei yake ni shilingi 20,000. Kuna kitabu cha Furaha ya Ndoa bei yake ni shilingi 15,000. Pia kuna kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, kitabu namba 1 ni shilingi 30,000, na hivi karibuni tutapata kitabu namba 2 na huenda kikaingizwa kwenye mfumo wa ofa kama kitawahi, kwa sababu bado kiko katika hatua za mwishoni mwishoni, kinaendelea kufanywa marekebisho na kupitiwa pitiwa makosa madogo madogo kurekebishwa. Kikikamilika, tukijiridhisha kimekamilika, tutakiingiza na chenyewe kwenye mfumo wa ofa ya Maulidi Day. Kikichelewa basi tutafahamishana kitapatikana kipindi gani. Inshallah tukutane siku sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.